Dola milioni 2 nikuja kupiga show hapa.
Mhm.
Nikamwambia siwezi mcharge mimi mazee, yani kwa sababu yeye ni blood brother yangu mazee. Mara ya mwisho nikiwa Tanzania actually niliperform saa 12 asubuhi.
Mm. Okay.
Na Darasa alikaa na mimi kwa venue mpaka asubuhi akingoja tupige hiyo show yani. Huyo ni brother yangu yani, na singe hata hii chance ya kuja kumcelebrate.
Okay.
Okay, BL, mimi kwanza ningepongeza zaidi ambavyo Watanzania wana appreciate muziki unaofanya, kwa sababu mpaka sasa hivi umekuwa ukitajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii bora mnaofanya live nzuri.
Nashukuru man.
Darasa unafanya naye kazi, umeona nini kwa Darasa kwenye muziki wake?
Ni yeye mwana mimi ni kwangu.
Kwa nini Darasa? Yaani mpaka stage inafikia wewe, unasikia Ben? Mpaka inafikia stage unaamua kusema kwamba no, sitaki, usinilipishe chochote. Mimi nataka nije tufanye jambo. Kumsupport. Umeona nini kwake?
Darasa ni msanii mnoma manze. I think kwa marappers East Africa, marapa ambao mimi yani nawasikiza yani kishabiki, Darasa ako top top top.
Mm.
Nimependa muziki wa Darasa for a very long time. Na ni msanii ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania, pia Kenya tunampenda, tunamsikiza sana Darasa.
Mhm.
Ngoma za Darasa zinashika sana TikTok Nairobi, yani bila hata kusukuma. Darasa ni msanii ambaye amenoga sana Kenya.
Okay.
Okay, pengine kuna mtu angetamani kujua ubora Darasa unafikiri uko wapi? That's why umefanya pia Bien amekubali Darasa.
Ati
Mm. Ubora wake uko wapi?
ubora wake uko wapi? Sijui kujibu hiyo swali na Kiswahili gani manze. Darasa ni mdeli, nyinyi hamjui.
Sasa tunataka tuambie wewe.
Darasa ni hatari.
Ndo.
Lyricist,
Mhm.
ushairi, na tu vocal ya Darasa ni noma mazee. Hiyo vocal yake kwa track, yani Darasa hata akikohoa tu kwa track, ile vocal pale ni noma.
Mhm.
Na I think amejua tu kuandika mziki, yani Darasa amejua kuandika mziki inafika kwa mioyo yetu in a very special way. Ako na gift.
Okay. Okay.
Pengine umeshuhudia marapa wengi wakiwa wanafanya live show.
Eh,
Sana.
Ukimwangalia Darasa anapofanya zile show zake, kuna chochote cha kujifunza kwa marapa wengine kutoka kwa Darasa?
Darasa ako juu. Si kushout kwa mic. Darasa ana rap vinoma sana yani ile. Kuna wale marapa wakiingia tu mahali ni "Wee!" Darasa ana hizo mbwembwe. Za Darasa tu ni yani ni message.
okay.
Okay, tunafahamu kwamba Ijumaa pale Warehouse utakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao mtaweza kutumbuiza kwenye albamu hiyo ambayo Darasa wewe ni kama unafanya ni album tour.
Yes. Yes.
Tuambie surprise kwa mashabiki zako.
Surprise sasa ndio hii imefika.
Okay.
Tuko hapa mzee, tumeingia Bongo, tuko Dar.
Mhm.
So itakuwa ni show kubwa pale Warehouse. Mimi nishaipiga Warehouse before na Sauti Sol pia. Na kila saa nikija pale Warehouse show inakuwa imeshika sana.
Okay.
Ni one of the best venues East Africa iko nayo.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao wako razi kukuchagua wewe.
Wako razi. Wako, hiyo inamaanisha nini wako?
Yes. Yani wanaweza wanakuchagua wewe kuliko wasanii, wako tayari namaanisha kukuchagua wewe wa Tanzania, namaanisha mashabiki zako ambao wanaweza kukuchagua wewe kuliko wasanii wa Tanzania.
Oh, okay. Okay.
Au mashabiki zako unawaambia nini? Kwa sababu tumeiona hiyo kwenye live performance iliyopita.
Oh. Mashabiki zangu. Mazee, asanteni yani, naomba tu asante. Sina kitu kingine kuambia.
Mm.
Sisi nikasema ati mimi ndio yule mnoma zaidi. Mimi naona kuna wasanii ndio wanoma sana hapa Tanzania. Kwa hivyo mashabiki wa Tanzania kunikubali ni heshima kubwa sana.
Okay.
Na ni kitu ambacho na sichukulii lightly yani.
Mm.
Naipigia kazi, naipiga bidii. Nafanya my best pia ni wa represent. Unajua pia mimi siimbii Kenya peke yake, mimi na represent East Africa. Na represent ukiona mahali nasimama naimba yani, na represent pia Tanzania kimpango, mashemeji zangu na nawapenda sana mazi.
Okay.
Yani love.
Okay, Bien, okay, Bien, mwaka jana kwenye mwezi wa 12 Disemba, moja ya tukio ambalo lilifanya likakonga nyoyo za watu ni kitendo cha kuperform asubuhi na Darasa pia uliperform naye pale asubuhi kwenye ile stage ya Castle Light.
Yeah.
Haijawahi kutokea ile, na ilikuwa ni saa 1 asubuhi na watu wakawa wamejaa, na wakawa wanaimba na wewe mwanzo mwisho kwa hisia sana.
Imagine. Yeah.
Unafikiri kwa nini inakuwa hivi mara kwa mara?
Wakati mwingine tu yani pia mashabiki yani lazima wapate tu flowers zao mazee, mafans wetu wametushikilia. Najua si rahisi kukaa mpaka asubuhi yani pale kwenye venue umesimama unangojea tu yani. Lakini walikaa na wakangoja na wakapata muziki wao. Na I think ni jinsi tu yani over time imekuwa ni miaka mingi sana nikipiga show hapa Tanzania, na kila saa nikipiga show inakuwa ni kali. Kwa hivyo mashabiki pia wanajua kitu ambacho wanapata wakija kwenye show.
Okay. Okay. It's all
Kwanza nataka nimshukuru my brother, amewapeni story yake. Nataka nimshukuru kwa kuweko hapa. Kila mtu anajua Bien, anajua anachofanya.
Talent iko juu, gift iko juu, miujiza iko hapo, kila kitu. Na sisi tuna appreciate yeye uwepo wake hapa, yuko hapa kwa upendo, upendo kwa ajili yangu, upendo kwa ajili yetu, upendo kwa East Africa. Nafikiri kumekuwa na boundaries kwa miaka kadhaa hapa kuhusiana na mziki wa East Africa, tunavutana vutana kuhusiana na market. Nafikiri Bien amekuwa definition ya kuonyesha kuna love na hakuna mpaka kati ya Tanzania na Kenya wala Tanzania East Africa yoyote kwa pamoja. So I appreciate him kwa kuwepo hapa kwa ajili yangu, appreciate him kwa kuwepo hapa kwa ajili yetu. Ni heshima, ni upendo, na ningependa chochote kitachoendelea kuanzia sasa, kama akimuhusu Bien au akimuhusu mimi, tusiende kwa watu wengine, tusitaje majina wengine, tusiingize vitu ambavyo havina nguvu wala energy hapa. We don't need that. Sawa, kwa heshima, wewe unajua unachotaka kusema na kila mtu anajua anataka kusema, we don't have to go there.
Okay.
Sawa, Darasa.
Okay, tumeona unaenda kufanya world tour ambayo utaifanya mwezi wa 5.
Naingia world tour, world tour.
Bien has a new song pia.
Yeah, lakini sikuiona Tanzania, sijaona nchi za East Africa, lakini nimeona
Safari.
So hiyo tour nime announce nchi za Ulaya kwanza.
nchi za Ulaya zaidi. Okay.
Kwa maanake sikuwa nimeenda Marekani na albamu yangu ambayo ilipita, lakini nilikuja Tanzania. Na Tanzania mwezi wa Agosti nitakuwa nikija kufanya show Dar es Salaam, Mwanza na Arusha.
Arusha.
Ni show ambazo nishapanga na ndugu yangu hapa Sniper. Na zitakuwa mashow kali.
Okay.
Mazee nakuja na full band, dancers, stage setup noma sana. Kwa hivyo yani leo nimekuja kusupport brother yangu Darasa, yani niandae mkeka wakati huo itakuwa ni noma bro.
Okay. Okay.
Itakuwa ngori, trust me.
Okay. Okay, it's all about take away the pain ambayo unakuja kufanya na Darasa sasa hivi. Lakini nilikuwa napitia pia nikaona kuna interview yako moja ukasema break up sio kwa watu weak. Nataka utupitishe break up yako ya mwisho ulihandle vipi?
Mimi ni mtu ambaye nimeoa miaka 10. Kwa hivyo break up ya mwisho nilisikia labda nikiwa kijana mdogo sana na sikumbuki.
You sure?
Na sijui sijaivunjwa moyo. Mi huwa na yani sijui mi pale kwenye break up yani siwezi kuzungumzia sana.
Okay. Hivi sasa hivi pia una charge shilingi ngapi kwenye collab?
Sikumbuki. Collabo? Mi huwa si charge collabo mimi. Mi huwa nafanya collabo na mtu ambaye roho yangu imependa na mtu ambaye anajua mziki. Ama yani kwa macho yangu mtu ambaye mimi nikisikia mziki wake nashabikia mziki wake nafanya naye collabo. Mimi siamini kulipisha mtu collabo, lakini huo ni mimi, wasanii wengine wanafanya tofauti.
Okay.
Lakini mimi siwezi lipisha mtu collabo. Mimi heri nifanye kazi na mtu ambaye napenda.
Okay.
Unaenda kufanya pale, pengine kuna mashabiki wanakuwa na hamasa hamasa, tegemee kitu gani hasa na surprise zitakuwa ziko, kwa sababu watu wamekupa ufalme kwa muziki wa hip hop ambao wana perform vizuri, wamekupa ufalme, pengine watu tegemee nini siku hiyo?
Tumejiandaa vizuri, tunawaheshimu mashabiki wetu, hatuwezi kutumia vibaya muda wao. Kwa hiyo kila kitu kilichoandaliwa ni special, it's a special day. My brother being here is not a joke. So kuongea sana tutaharibu shughuli.
Okay.